Wa Umoja wa Ulaya ametangaza mipango ya kimkakati ya kuleta changamoto za kiuchumi kwa China na Marekani kuelekea teknolojia ya viwanda rafiki kwa mazingira, wakati huu malumbano ya biashara yanayojali utunzaji wa mazingira yakijitokeza katika mkutano wa kiuchumi wa dunia unaofanyika katika mji wa Davos nchini Uswisi.
Covering four different pillars. Clean tech economy will be written in steel. Thank you very much.
Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametupilia mbali kile alichokieleza kama jitihada zinazojaribu kurubuni uwezo wa teknolojia rafiki ya viwanda wa nchi za Ulaya zinazofanywa na China na nchi nyingine.
We Europeans a Green Deal industrial
Ursula amewaambia viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara kuwa China inatoa ruzuku kubwa kwa viwanda vyake na inazuia kampuni za Ulaya kuingia katika masoko yake, huku akisema kwamba hawatasita kufungua uchunguzi kama wataona manunuzi au masoko yao yanaharibiwa na ruzuku hizo.
Our plan? Make Europe the home of clean tech, industrial innovation on the road to net zero. We see aggressive attempts to attract our industrial capacity away China and elsewhere.
Mkutano huo wa wiki moja unafanyika ukibeba ujumbe usemao ushirikiano katika dunia iliyogawanyika, wakati huu dunia ikikabiliwa na wimbi la mgogoro halisi kama vile uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, kuendelea kushuka kwa uchumi, hali ya mdororo wake, pamoja na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi.
We have a compelling need to make this net zero transition without creating new dependency. We've learned our lessons from the fossil fuels. It is no secret that certain elements
Uma reforma que não recebeu
Brazil ni moja ya mataifa yanayokuwa kiuchumi duniani, ambapo katika mkutano huo waziri wa fedha wa nchi hiyo alieleza wajumbe mikakati ya nchi yake katika kukuza uchumi na uhifadhi wa mazingira.
apoio do governo Lula. Uma reforma que não recebeu apoio do Isso tem que vir acompanhado de uma série de medidas voltada para a transição ecológica, que a minha querida Marina aqui, que ninguém no mundo,
Kama tutakuwa na ajenda sahihi na kuweka mizania ya fedha zetu, unaweza kuwa na uhakika kuwa Brazil itakuwa tena kiuchumi juu ya wastani wa dunia. Wakati pato ghafi la dunia lilikuwa kwa asilimia 2.5, Brazil ilikuwa kwa asilimia 4.1 wakati wa miaka 8 ya utawala wa serikali ya Rais Lula.
com a integração regional.
Na ndicho tunataka kurejea, kukua zaidi ya wastani wa dunia kwa kuwa na haki zaidi za kijamii na kuangalia namna ya kuhifadhi mazingira.
Se nós tivermos uma agenda correta pressuposto de contas equilibradas, você pode ter certeza que o Brasil vai voltar a crescer acima da média mundial.
Lakini mvutano kati ya mataifa makubwa ya kiuchumi na yale yanayochipukia kiuchumi unaendelea kujitokeza katika mkutano huo unaofanyika Davos nchini Uswisi. Abuu Yusuf, AzamNews.
AzamTV, burudani kwa wote.